Benki wana matazamio ya kuja kuuza nyumba.
Eva alishtushwa alipopata taarifa kwamba nyumba yao ilikuwa hatarini kuchukuliwa na benki kutokana na mkopo huo. Alijikuta katika hali ya wasiwasi na hofu kwa sababu nyumba hiyo ilikuwa tegemeo lao la pekee kwa familia. Aliandika barua rasmi kwenda benki kuwajulisha kuwa hakuwa na taarifa yoyote juu ya mkopo huo wa mume wake. Benki walipokea barua ya Eva, nao walieleza mshangao wao, kwani walikuwa tayari wamejiandaa kuandika barua ya kuuza nyumba hiyo ili kufidia deni lao. Hatua hii ilimpa Eva wasiwasi mkubwa, lakini hakukata tamaa.
Na hii hapa kutoka kwa wananchi.
Akiwa na matumaini ya kupata msaada wa kisheria, aliamua kwenda.